Super Cup mnaikava vizuri sana, mmewakava wageni wetu Mazembe na Al Hilal, na kusema ukweli lazima tuendelee kutoa shukrani sana kwa media ya Tanzania kwa kazi kubwa wanaofanya ya kupromote sio Simba tu, lakini na mpira wenyewe kwa ujumla. Leo tumekuja na kitu tofauti ambacho tunakwenda kukifanya siku ya fainali au siku ya mchezo wa mwisho baina ya Simba kutoka Tanzania, mabingwa hawa wa Tanzania, na TP Englebert Mazembe kutoka DRC Congo. Mechi hiyo itakuwa ndio mechi ya mwisho ya Simba Super Cup, lakini kabla ya mechi kutakuwa na msanii mkubwa mnayemuona mbele yenu hivi sasa, miongoni mwa wasanii mashuhuri na wakubwa, anayetamba, kitu cha mwisho sukari. Basi tumeamua kushirikiana naye katika kuwafurahisha au kuwaburudisha Watanzania wanaotarajiwa kufikia 60,000 pale kwa Mkapa siku hii ya Jumapili ya kesho kutwa ya 31st January. Zuchu ndiye msanii pekee atakayetumbuiza siku hiyo. Tumeamua tumpe heshima hiyo kwa kazi kubwa anayofanya katika sanaa ya mziki. Unajua mabinti wa kike wakiwa na umri mdogo na wanapofanya mambo makubwa, lazima clubs kubwa kama Simba zionyeshe kuwaunga mkono. Kwa hiyo kwenu wanahabari, mwelewe kwamba Zuchu ndiye atakayefanya show kubwa kabla ya mechi, lakini na baada ya mechi tutamuomba au tumekubaliana naye aimbe nyimbo moja ya mwisho ile atakayoichagua. Baada ya mchezo tutapanga ratiba, lakini tutakuwa naye kwenye show. Moja ya nyimbo atakayoimba, kwa sababu mashindano haya yamefanyika Tanzania, nilimwambia lazima uimbe wimbo wa taifa wa Tanzania kwa heshima ya nchi yetu. Tutaimba wimbo wa taifa wa Tanzania ili Watanzania wote na wageni wote wasimame kuienzi nchi yetu ambayo ndiyo kimsingi iliyoandaa mashindano haya, ambayo imepata umaarufu mkubwa bara zima la Afrika. Kila chombo cha habari kinaandika kuhusu Simba Super Cup. Mbele yenu ndio huyu Bi Zuchu, amepiga red, kama isingekuwa mambo yale fulani katokea mbavuni huko. Lakini yeye ndio atakayezungumza na nyinyi kuelezea. Kushoto kulia kwake ni manager wake binti wa Msuya,
Mzirai.
Mzirai, sorry, Doris Mzirai, na kushoto kwangu ni manager wetu wa marketing wa klabu ya Simba anaitwa George. Wengi sura yake mshaanza kuizoea na kuwa naye kwenye press nyingi, lakini anayetakiwa hasa azungumze na mmuulize, na baadaye mimi kama kutakuwa na la ziada ambayo tunayo hapa ya kuhusu mechi yenyewe, viingilio na taratibu zake, lakini kwanza tumsikilize msanii wetu Zuchu, na kama kuna maswali tutaulizana yanahusiana na wiki ya Simba na show yenyewe ya Jumapili. Karibu.
Sasa hizi nafurahi kuwa hapa na ndugu waandishi, nafurahi kupokea hii, si nihitaji kwangu mimi, hii ni zaidi ya show, manake siku ya kwanza Haji ananipigia kuniambia kuhusu hii kitu, yani sikulala.
Maana alikuwa hampati bosi wangu, ilibidi niache nilichokifanya nika drive mpaka nyumbani kwa bosi wangu, pokea simu ya Haji, pokea simu ya Haji. Yani it was like I want this. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kupata hii opportunity, na nadhani imekuja wakati mzuri kipindi nyimbo ya taifa ya Sukari imetoka. Nafurahi sana sana kwenda kufanya show kwenye kadamnasi kubwa kama ambayo wanayo Simba. Nimevaa red kumwakilisha client wangu Simba, na siku hiyo tutakuja kuenjoy tu, na furaha kubwa zaidi kuimba wimbo wa taifa siku kubwa kama hiyo. Unajua tumezoea kuona kina Beyonce, kina Shakira wakifanya vitu kwenye Super Bowl half match, labda kabla show haijaanza. Hizi ni ndoto kwa wasanii kama sisi kuona na sisi tunapata nafasi kwenye audience ya mpira, kwa sababu kule shangwe linakuwepo kubwa. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba wajiandae kunipokea vizuri sana. Kwa kweli siku, yani mpaka sasa hivi nimevaa miwani kuficha macho kwa sababu yamevimba kiukweli. Nimekuwa nafanya rehearsal siku hizi, yani tangu nilivyoambiwa, hata tangu show haijalipiwa nimeanza kuifanyia rehearsal mpaka imekuwa confirmed mpaka sasa hivi. So yeah, nimejiandaa kufanya show nzuri. Natumai na nyinyi wote mtakuwepo uwanjani siku hiyo ili tuje kusherehekea vizuri. Asante.
Haya jamani,
Swali yangu.
kwanza ngoja nimpongeze Zuchu kabla maswali yenu. Najua mimi katika rika lake pamoja na ufundi wa kuongea, nilipokuwa miaka 20, 22, 23 mpaka 24 sikuwa na ubavu wa kuongea hivi mbele ya waandishi, hasa mtoto wa kike. Labda kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa mwandishi, labda ndio maana nilikuwa sina ubavu. Kwa hiyo nampongeza, lakini ni kweli katika kitu ambacho kimetuvutia Simba ni ile utayari wake. Yaani unajua unapomwambia msanii bwana nataka huyu ufanye kazi kwenye klabu yangu au kwenye show fulani, ye mwenyewe ile kutaka ile jambo yani limenifanya hata mimi sasa niseme no way, lazima aimbe Zuchu.
Yeah.
Yaani kwa sababu hebu fikiria Diamond anampigia simu anambia bwana huyu mtoto kila wakati ananisumbua bwana, hebu malizaneni naye. Sasa uone kwamba yeye mwenyewe alikuwa ana hamu na hiyo yote ni kutokana na anajua thamani ambayo unajua katika mziki na mpira tunategemeana.
Yeah.
Wote sisi tunategemeana, yani huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu, wote tuna ukubwa karibu sawa. Yaani kuna watu wanapenda sana mziki, kuna watu ni vichaa wa mpira.
Mpira.
Kwa hiyo ukifanya connection ya hivyo vitu, imagine itakuwa ni burudani aina gani siku ya Jumapili. Ya kosi.
Okay. Swali langu ni kwamba tumezoea Simba inakuwa na utamaduni wa kuwa na shughuli za kijamii pale ambapo wanakuwa wanafanya jukumu nani kubwa kama hii. Labda tutegemee mkifanya shughuli zozote za kijamii, lakini pia mashabiki wa Simba wanataka kufahamu taratibu wa kuingia katika mchezo huu wa TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe pia ina
Umeuliza swala la msingi, lakini ngoja tumalizane na issue ya Zuchu alafu tutakuja kwenye hizo issue za Simba kama ulisikiza mwanzo. Naam.
Naitwa Muharram, natokea Bona.